Wanasema usiku wa deni haukawii kukucha kabisa. Waswahili wala. Bwana, gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, wanasema Makonda kibarua kizito, wengine wajitokeza kumshtaki ni pamoja na wafanya biashara. Sasa iko nukuu hapa inasema, Makonda ametufanyia mambo mengi kinyume cha sheria za nchi. Kuna wakati baadhi yetu tulijaribu kumshtaki, lakini tukatishwa na baadhi waliojitambulisha kuwa ni maofisa wa serikali. Hivyo tukalazimika kurudi nyuma, anaeleza mmoja wa wafanya biashara. Kumbe walitaka wakati ule ule wamshtaki. Lakini watu wakaambia, wewe jaribu, jaribu.
Eh?
Wewe unatujua sisi wewe.
Wewe. Ah, tu.
Wewe unatujua sisi. Jaribu. Sasa kibarua leo kizito. Leo si unajua ndio Kinondoni kule.
Ndio, tarehe 3 leo.
Leo.
Tarehe 3, saa ngapi?
Ah, sasa wewe.
Saa ngapi?
Eh?
Tuma waandishi. Waandishi wanaenda hii kwa TV.
Eh.
Waandishi wanakuwa wameshashuka kule.
Watakuwa washashuka.
Asubuhi. Kwa hiyo walikuwa ushuka toka asubuhi kule.
Leo habari
Habari ni moja tu mjuu.
ukiondoa kwa concert.
Ukiondoa kwa concert ambayo ndio kesho.
Ehe.
Ambayo leo shamra shamra tunaanza kucheza.
Tushaanza mapema tayari.
Tushaanza na unaona.
Mapema. Anavamia tu.
Lakini habari nyingine ya mjini leo.